Jina Bwana libarikiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya kutupa kuishi. Mshangilie Bwana tena kwa kutupa kuishi. Kuishi ni zawadi moja hivi nzuri Mungu anaitoa. Ukitokea kuto kuishi, watu watalia, hawatashangilia. Watu hawashangilii kwenye misiba. Kwa sehemu kubwa waga wanalia, kwa sababu kuishi kungeleta furaha na shangwe. Mshangilie Bwana kwa kuwa unaishi. Mshangilie Yesu kwa kuwa unaishi. Ndio. Tutaangalia mambo machache tu siku ya leo, tukihimizana katika mambo fulani. 32 Zaburi mstari wa 8. Tunasomaje hapo? Tuanze pale mstari wa 7 kwanza. Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Na mstari huo, ndiwe sitara yangu, yani my hiding place, mahali pangu pa kujificha. Sitara ni mahali pa kujificha. Wewe ndiye ficho langu. Nani yupo hapa? Nani yupo? Nani anapatikana? Nisikie kwa umakini sana watu wote katika nyumba ya Bwana hapa leo na wanaofuatilia, by the way, kote uliko. Tunamhitaji Mungu na Mungu anapatikana na Mungu yupo, lakini ziko njia zake za kumpata Mungu. Otherwise atapokea mwingine. We jirani hapo hapo uelewi kinachoendelea. Wewe unalia hapa, mwingine anafurahi Mungu. Wewe unamshukuru Mungu amenitendea hiki. We jirani hapa uelewi. Unalia kwa sababu tu kuna akili zitupelekee. So Mungu ni mahali petu pa kujificha. Dhana ya kujificha, wangapi wanaelewa tunachozungumza hapa? Dhana ya kujificha nini? Usionekane. Ha? Usionekane. Unafichwa usionekane. Maisha yangu yanafichwa yasipatikane. Kitu kinachofichwa maisha kisionekane, kisipatikane, kisichukuliwe. Kwa hiyo Mungu kama ni stara yetu, kama yeye ndio mahali petu pa kujificha, hivi tunajificha na nani? Tunajificha kutokana na nini? Tunajificha kuepuka nini? Kuna mabaya mengi yatupate kama hakuna ficho. Mengi yatuone, mengi yatukamate, mengi yatutese, lakini Mungu anatuficha. Halo? Kuna mtikisiko, kuna mawimbi makubwa, lakini Mungu ndiye mahali pa kujificha. Hapo tuko salama, ni mahali petu pa salama. Mungu ni mahali pako pa kujificha. Mahali hapa ni pa muhimu wewe kuhakikisha kwamba una ushirika na uhusiano napo vizuri, kwa sababu ndio mahali pako. Ukitokea shida yoyote, wewe unajifichia pale. Dunia inayumba yumba, wewe kuna mahali pako pa kujificha. Maficho ni sehemu salama, mbali na hatari. Tuko wote? Nimesemaje? Nimesemaje? Ni sehemu salama mbali na hatari. Kwa hiyo Bwana ndiye sitara, my hiding place, Sehemu yangu ya kujificha. Kunapotokea magonjwa nimefichwa. Kunapotokea laana, kunapotokea uchawi, silaha ambayo zinapokuja kutupata, zimelenga kutupata, tunajificha pale. Sawa, shield ni mahali petu pa kujificha, ni ngao yetu. Silaha hazitupati za adui. Uchawi ukiletwa, wewe umefichwa, uhai wako umefichwa. Mauti ikiletwa, uhai wako hautaondoka mapema kabla ya wakati wako ambao Bwana ameuweka maalum kwa tarehe na ratiba ambayo Bwana alikupeleka duniani. Hautaondoshwa tu hivi kirahisi, hapana. Aliyenipeleka ndiye atakayenirudisha tena kwa majina wakati wake uliopangwa. Lakini kuna mipango mbalimbali duniani huku ya adui inayopanga kuwaondosha watu haraka. Mipango hiyo ikiwa imepangwa, wewe umefichwa. Amen, amen. Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo. Afya yako imefichwa ndani ya Kristo. Is your hiding place. Sasa kama sehemu hii ya maficho yako iliyo muhimu sana kwenye maisha ya watu, na watu watakuwa watafakari mambo. Ukisikia maandiko watakuwa tafakari sana, usichukulie tu juu juu tu. Hivi kwani wewe sina kujificha dunia nzima, mahali pa kujificha, mimi najifichaga wapi? Kumbe kuna maficho ya kujificha, na Mungu peke yake ndio ficho salama. Kuna kwenda kujificha kwa wachawi na kwa waganga, chukua matungule bana, naficha biashara yangu, naficha kazi yangu, wachawi wasione, wachawi wasione mimi, aishi, wasione tena, ndio wenyewe hao wanao wasione tena, wana miwani ya kuonea. Yaani mtu amekupa kificho cha kujificha, alafu yeye mwenyewe ndio bosi mwenyewe, atakuwa na miwani ya kuonea wewe. Wewe ndio hauoni, yeye anaona. Atavaa maglasi yake, ataona vitu vyake vyote. Lakini ukiwa umefichwa katika Kristo, vaa maglasi utakayovaa. Chukua darubini zozote utakazozitengeneza, hutaniona. Nasema hautaonekana wewe. Nasema hautaonekana wewe. Hautaonekana wewe. Kwa sababu umefichwa, biashara yako haitaonekana, kazi yako haitaonekana, ubora wako hautaonekana, maana kuna wangetamani kuharibu ubora wako, kuna wangetamani kuharibu utukufu wako, kuna wangetamani kuharibu maendeleo yako, lakini imefichwa ndani ya Kristo. Una mahali pako pa kujificha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unafichwa mahali fulani ambapo haiwezekani hata kungekuweko na darubini na mambo ya kuchunguza, wewe hauwezi kuonekana. Mungu ni ficho lako, ni mahali pako pa kujificha. Na nisikia vizuri? Ndio. Thou shalt preserve me from trouble, kwamba nitahifadhika. Utanihifadhi na mateso. Simejificha? Kwa utanihifadhi, utanificha na matatizo. Utanihifadhi salama, yatapita kama mawimbi yapitayo. Nitazidi kuwa salama katika hifadhi salama. Na nisikia vizuri? Thank you very much. Now, utanizungusha nyimbo za wokovu. Wakati umefichwa, Mungu anakuzungusha like, yani anakuzungusha ni kama nguo, sawa eh? Unavikwa nyimbo za wokovu. Bwana ni wokovu wangu, sitateketea. Bwana ni ngao yangu. Bwana kwa nyimbo za wokovu. Kwa sababu umeokolewa, huna nyimbo nyingine za kuimba. Yaani unatengenezewa nyimbo za kuimba. Bwana umeniokoa, ungeimba ni Mungu asante kwa kuniokoa. Ungeimba nyimbo za wokovu wako. Kwa Bwana amenizungushia, amenizungusha na nyimbo. Nimezungukwa na nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Songs of deliverance. Nyimbo za wokovu, nimezungushiwa nyimbo za wokovu.
Bwana ni wokovu wangu. Bwana umenitoa mahali fulani. Tukizungushwa nyimbo za wokovu, nayo ni kama silaha nyingine tena. Maana kwangu kuna wokovu, kwangu nako kupatwa. Wokovu ni usalama, kwangu kuna salama. Haleluya. Kwa hiyo utaimba nyimbo za salama kwa kuwa kwako kuna salama. Sasa unaonaje ukiwa mbali na wewe mwenye usalama kwa sababu tu ya shughuli? Shughuli zako haziko salama kwa sababu uko mbali na mwenye usalama wa hayo mambo. Kumbukeni maandiko yanasema Bwana asipojenga mji, anayejenga anafanya kazi ya maana. Eh? Bwana asipolinda mji, anayekesha anakesha bure. Sasa chochote unachokifanya kwenye maisha yako, hizo shughuli, sijui mipango, sijui namna gani, tumejisahau sana, ni sifuri. Nataka nikwambie ni bure kabisa kabisa, kama Mungu hatasimamia. Tukimwacha mwenye kutusimamia, bwana, panga mambo yako vizuri. Ikifika saa 9 shughuli ni mwisho. Saa 9 shughuli zako zote zimesha, uonekane nyumbani mwa Bwana. Huu ni mpango na ni mkakati. Najua mazoea yana tabu yake, mliimba. Sasa utazoea. Sawa eh? Ukitaka kuambia sasa usile nyama, sisi Wachaga tunapenda kula nyama. Sasa hapo ni mtihani, unajua umenipa ni kasheshe ni zile nyama, mtu kama mla nyama hivi. Hilo bwana ni balaa. Lakini sasa because kwa sababu kuna tatizo, sasa usile kabisa mchuzi. Mchuzi tena. Chakula cha chumvi usile. Hii chakula kitoka chakula kweli? Ni matakataka. Sasa unaweza yaani unaona vitu ni vya ajabu, lakini sasa no way out. Ukila unaua maisha. Ni sheria kama ngumu, hazina usala, hazina ubora. Sasa lakini no way out, mazoea yana shida, lakini itatulazimu tupambane mpaka tuweze, kwa sababu tunakwenda kusiko. Ikifika muda wa ibada, hamisha majeshi yako haraka nyumbani mwa Bwana. Hamisha akili zako haraka. Hamisha akili zako zisikae kwenye ofisi yako tena, sio mahali pake kukaa. Ukikalisha pale unalaani, unaharibu. Mungu asingefurahia. Nakwambia kweli. Naambia kweli. Najua wakati mwingine sisi unajua ukikaa hivi, unajua kuna namna unaisikia ya kimungu ndani yako. Na Mungu ana mpango wa kuleta hali yako unasikia yeye ailete kwako, ili uisikie kwamba mimi Mungu nasikia hivi. Ukiona sometimes nagombeza watu, mchungaji mkali, sio mimi. Tena usinisumbue mimi. Nakwambia kweli, kuna watu wengine wanaleta matatizo, wanataka kugombana na Mungu Mwenyezi. Nikikwambia hii kitu utaanza kuona kama mchungaji ananikaripia nini. Sielewagi. Please. Wivu wa Bwana unawekwa ndani yetu. Wivu huu kaa ndani ya kwetu, huu wivu huu unafanya Yesu akamate bakora na kuwacharaza watu kwenye nyumba ya Bwana, kwenye hekalu la nyumba ya baba yake, sio bakora. Sasa hapa Bwana Yesu, vipi? Wewe ndio mwokozi kweli? Yaani umetoka mbinguni kweli wewe? Mgomvi namna hii, fimbo zote hizi, si ungekuwa mpole? Wewe ni Mungu wa vipi? Na gani mwana wa Mungu mkorofi? Yaani bila shaka kulikuwa na lugha za kuongea tu. Wewe Mungu, hivi mtumishi wa Mungu utakuwa kama hivyo kweli? Nafikiri hapana. Wewe sio mwenyewe kabisa. Umeshika fimbo leo? Bako Yesu ambaye ndio imeandikwa wivu wa Bwana utanila, sio? Mungu huonyeshaga namna yake, hasira yake Na ghadhabu yake kupitia watumishi wake. Na kuweza jambo la kweli, napokaa na watumishi wa Mungu muelewe vizuri. Wao ni kama hawapo, yuko mwenyewe anayewaendesha. Sawa? Na nikuonyeshe Phineas huyu hapa. Sawa, Phineas, mnamjua Phineas kwenye Biblia sio? Mnafahamu vizuri sana. Wakati kuna matangazo, watu wanatubu, watu wanalia, mambo yamekuwa mabaya, mtu mmoja anatoka na unajua? Kati kati ya toba tunatubu sisi huku anatoka wazi wazi na wadada zake anaruka na, yani Hey. Phineas alifanya? Alichukua mkuki akawatunga wote watatu, yeye bwana mkubwa kijogoo na mitetea wake wote, wakafa wamechomwa kama mishikaki hivi. Alafu Mungu anasema ya sasa mimi Mungu nimegairi yale adhabu nilikuwa nataka nije nitandike hapo, kwa Phineas ulibeba hasira yangu. Ni Mungu ameweka hasira kwa nani? Naweza nikaugombeza hapa ukasema pastor ananigombeza sana, ukajifanya una kimistaki na goma tena. Ubarikiwe sana uendako. Hamwezi kujua nini kinabebeshwa humu ndani yetu. Bwana ataka ujifunze vizuri, uelewe vizuri. Sawa? So lazima upambane, ushindane, usukumane, ukatae kabisa mambo yanayoharibu masuala ya ibada, ujiwekee sheria. Mstari wa ngapi? Wa 8 unasema nini? Twende kwa haraka tukimalizia kule. Nitakufundisha, si sawa? Halafu nitakuonyesha njia utakayoiendea. Halafu nitakushauri. Halafu sasa Mungu anakufundisha nini? Anakufundisha mambo yote ya kiroho na kimwili. Kazi, njia utakayoiendea ni njia gani? Njia ya maisha ya kwako. Maisha gani? Kuna kazi, sio? Kuna majukumu, kuna hiki na kile. Mungu anakupa akili, anakuonyesha na njia ya kupita, lakini anakufundisha kazi inafanywa hivi, mambo yanakuwa hivi. Hapa sijui, nimepeleka kichwa changu pale, nifundishwe. Kwa hiyo Mungu angetaka kukufundisha. Je, unakaa darasani, atakufundisha masuala ya ibada, namna ya kumcha, namna ya kumsikiliza, sio? Namna ya kutii, namna ya kumwabudu, namna ya kumheshimu, namna ya kumweka yeye kipaumbele, namna ya kusima, namna ya utendaji wa kazi yake. Ni mwalimu anakufundisha, lakini anakuonyesha njia ya kwenda. Sasa usianze kuwa wewe na akili ambia mimi Mungu huyu hapana, mimi Mungu hapana, mimi nataka mambo yangu haya. No, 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 no. Lakini nikikuonyesha njia unayoiendea, kumbuka bado mimi ni mshauri, nitakushauri. Amen. Sasa hapo unakuwa hey, hapa nifanyaje? Hapa ni hivi, ushauri ni hivi. Hii ibada, acha sasa hivi ni wakati wa ibada. Nitakushauri. Kuna wakati tunakaa, Mungu anatushauri, unashauri na Mungu, Mungu ananishauri. Nafanya maongezi ya ushauri, Bwana ananishauri maamuzi gani nichukue. Sawa? Maamuzi gani ufanye? Katika maamuzi yako ni ushauri wa Mungu au ni wewe mwenyewe? Nani mshauri wako? Je, Mungu akikushauri usimwabudu? Akikushauri kwamba usikae nyumbani mwa Bwana? Mungu akikushauri kwamba oh, fanya kazi kwanza utaniabudu baadaye? Hii ni saa ya ibada, kuja huko wapi sikuoni. Ni wewe mwenyewe umeamua. Na kumbukeni, sio tu siku mbili tatu kwa wiki, ni kila siku. Siliwaambia kimsingi, every day, kila siku ipitayo mimi Mungu nakuja kuongea na wewe kwa bustani. Huu ni mpango mtakatifu ulioharibiwa na dhambi. Sawa? Ulioharibiwa na dhambi.
Ikiwa na mkuu shetani mwenye mpango kwamba aharibu huu mpango wa kila siku Mungu kuongea na nani? Na mwanadamu. Imeharibiwa. Lakini ndio mpango mtakatifu ulio sahihi ambao ndio ratiba ya Mungu ilivyokuwa. Kila baada ya jua kupunga saa 9 Mungu anaongea na Adamu. Bwana, every day, sio siku mbili tatu zile umeweka. Kwa hiyo kama wewe una siku mbili tatu pia bado unakuwa mgogoro. How far we are? Tuko mbali kiasi gani? Hatuwezi kwenda bila ya kujitathmini. Lazima tufanye tathmini. Na nisikia vizuri? Kwa hiyo Mungu asikutushauri kwenda vile tunavyokwenda. Lakini jicho langu, jicho langu, jicho langu, jicho langu likikutazama, macho ya Mungu hayataondoka kwako. Yanakuangalia. Manake unakuwa monitored, unalindwa na macho ya Mungu Mwenyezi. Macho ya Mungu yanakufuatana na wewe, yanakukagua unaendaje, usije ukaporomoka, usije ukashinda. Huku unaambia, naona mwelekeo sio sababu. Mungu anakutazama kiroho na kimwili jumla. Unakuwa salama katika mikono ya Mungu. Mpe Bwana heshima kama umeelewa vizuri. Okay, now the last one, ile Warumi sasa 12:7. Tunasomaje hapo? Tunasoma kama ifuatavyo. Ikiwa huduma, labda tuanze pale mstari ule wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa ni unabii, tutoe unabii. Ikiwa kwa kadiri ya imani. Yeah, good. 7. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha, mwenye kuonya katika kuonya. Yani lengo nataka ufahamu kwamba kila mwenye huduma awepo kwenye huduma. Sawa? Wepo kazini. Kuabudu ni huduma. Kumwabudu Mungu ni utumishi. Tuwemo. Hapa kunatakiwa kuwe na taaluma mbalimbali kwenye kazi ya Mungu. Sawa jamani? Jamani sawa? Usikae bila ya, yani wewe upo tu unaingia unatoka, unaingia unatoka, sio sawa. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Tuna huduma na kazi ni kubwa, wahudumu ni wachache. Wako wapi washauri? Wenye kuwashauri watu na kuwekeza watu katika neema ya Mungu wako wapi? Kama hamna. Sio tu kuhubiri Injili, washauri. Wako wapi waelekezaji? Wako wapi watu wa mapokezi? Eh? Ni huduma. Wako wapi watu wa kufariji? Watu hawana faraja. Watu wa Mungu ndio wana faraja ya kweli. Jamani, sio tunaelewa vizuri hapo lakini ni wangapi leo wamekosa faraja? Ni wangapi leo wamekosa matumaini? Lakini watu wapo nyumbani mwa Mungu hawana huduma yote, wanalala, wanakula, wanaamka, wanakwenda hivi na vile, wako busy huku na huku, wamekosa hata sasa wafanye nini, hawaelewi yani. Kama wamefeli kuabudu na mambo mengine watafanya nini? Tungetaka vipawa na karama vinakujaje? Uko mbali na mwenye vipawa na karama, hauna ushirika na yeye. Kuna watu walianza vizuri na neema, lakini sasa hivi zimepotea, unajua zimekauka, wakavu. Laiti ungeendeleza kile kipawa ungekuwa mbali sana. Chochote kikiendelezwa huwa kinakuwa. Yeah. Kikosa namna ya kupaliwa na kuendelezwa kinashika kufa. Namna gani utaendeleza vipawa vyetu? Tumekaa mbali na Mungu. Huduma itakujaje? Kuna watu wamekosa matumaini. Nani anapeleka matumaini kwao? Wamekosa encouragement. Wamekosa kutiwa moyo. Nani wa kuwatia moyo? Watu na wamechoka. Huduma gani ipo? Kazi zetu zimetuchukua mpaka zimekula mpaka hakuna hata kipawa wala hamna huduma yoyote. Hamna huduma yoyote. Hamna huduma yoyote.
Vichwa vimejaa mambo, vimejaa mambo. Ndio maana nakwambia inafika tu tutagombana na mambo vichwani. Yaani ni ugomvi unaanzishwa. Huwezi kunichukulia time, unaniangamiza. Haiwezekani katika jina la Yesu. Shetani mnaingia hapa sasa, unajifanya kama yani, umjue shetani kwenye eneo lako la kichwa na majukumu yako, umjue, sababu angetembelea kule naye angekuwa na maneno anapeleka pole pole, unajua, na angekuwa anapeleka naye anapeleka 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 naye anapeleka analeta kwenye maeneo yako ya kazi, maeneo yako ya biashara, maeneo yako ya ofisi ya, yuko anatembelea kila kona. Wale wanaokuwa kwenye maombi yuko anatembelea huko, kwa watumishi wa Mungu huko anatembelea pia, lazima naye pia natafakari pia, naye pia anataka naye pia akutafakarisha kwake. Tuna ugomvi na vita kila wakati. You have to be aware. Otherwise unajikuta huko mbali siku nyingi sana. Watu wangetaka maonyo, mwenye kuonya katika kuonya. Leo mmekuwa pole, waoga, mmetishana, ndio usiniambie kitu. Nitakwambia mpaka unakwenda kaburi na kuambia. Chezoni. Usiniambie. Mimi ni muonyaji. Na muonyaji ndio anaonekana ni mbaya sana, maana hawatakii mema. Unanionya, unanikaripia. Niaje? Waonyaji wako wapi? Sasa wametishwa kuonya. Umekaa kimya, una matatizo yamekaa, umekaa kimya, hakuna kuonya. Lazima kuweko na waonyaji. Na nisikia vizuri? Mwenye kuonya katika kuonya, kumrejeza mtu kwenye njia ya haki. Hapa pangetaka mtu wa Mungu, muonyaji haji kwa ana sura yake, sio? Au muonyaji ana sura gani? Mwonyaji akija ana sura gani? Kwa mfano anakuja kuonya, anakujaje? Jamani, nawaonya, nawaonya. Maonyo pia ameshika na fimbo, fimbo ya maonyo. Mwonyaji anakuwa na bakola pembeni hivi pole pole huku. Na hapa imeandikwa fimbo ya maonyo, au sio? Haonyo kwa fimbo. Ipo fimbo ya maonyo. Anatembea nayo. Kwa hiyo anakuja kwa sura ambayo asingependwa sana, lakini anakutakia mema katika maisha ya kwako. Watu wapendi kunywa sasa, wanakuwa wakali. Eh bwana we, tutarushana na ukali wako. Hutazidi ukali nilioubeba. Simama kwa miguu yako. Bwana akubariki siku ya leo kwa haya mambo ambayo umeyasikia. Tukae kwenye huduma. Tukae kwenye utumishi. Hakuna kupoteza muda. Muda ni mchache. Tungehitaji kuhudumia ulimwengu na tungekuwa watu wa maagano kwa muda wa sawa na haraka bila kuchelewesha dakika. Mwambie Mungu namna ambavyo utazingatia sheria utabadilisha mwelekeo, japo kutaonekana kuna ugumu kuzoea upya jambo lingine, lakini nitaanza sasa katika jina la Yesu kuweka kila kitu katika namna ya nidhamu na heshima kwako Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu. Mungu mwema, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umetupa siku ya leo. Libarikiwe jina lako Bwana. Unastahili sifa na utukufu mwingi. Tupa wakati wa kujifunza hekima na maarifa na ujuzi utufaao kwa wakati huu wa sasa, ukituleta katika nidhamu ya kwako, kwa kuwa tuko kwa ajili ya kuuponya ulimwengu, tupo kwa ajili ya kuokoa dunia, tupo kwa ajili ya kuleta matumaini. Kila mwenye huduma awemo katika huduma. Roho Mtakatifu Mungu mwema, umelipa kanisa vipawa, karama na huduma zile tano, lakini umelipa namna mbalimbali za utendaji. Hakuna kiungo kilichopo kwenye mwili wako ambacho kipo tu hakina kazi. Hapana, hata unywele una kazi yake hapo kichwani. Ndio maana Bwana hata hesabu yake unaujua. Mungu Mwenyezi, kila kiungo katika mwili wako Kristo, yaani kanisa, hakuna kiungo kisicho na huduma, hakuna kiungo kisicho na wajibu. Kila kiungo kifanye kazi yake sawa sawa. Kama vile ilivyo shida katika viungo vya mwili, kiungo chochote kimojawapo au vimojawapo vile vitakavyofeli kufanya kazi vizuri katika mwili, shida hutokea katika mwili huo. Ndivyo vilivyo e Bwana katika kanisa.
Hakuna kiungo kikaacho kilichokufa, kisicho na uhai, kisichofanya kazi. Kila kiungo kifanye kazi sawasawa, ili kufanya afya ya mwili iliyo ya sawa. Mungu Mwenyezi, huu ni wakati sasa kila mmoja wetu katika nyumba ya Bwana kuwemo kazini, kuwemo katika huduma, kila mmoja wetu kuwepo katika huduma yake, walio katika unabii, unabii kwa uaminifu.